Neema ya Yesu na amani itokayo Mungu Baba iwe na ninyi nyote ambao mmeingia hapa jioni ya leo. Mungu awabariki kuja kusikiliza neno la Mungu kwa jioni ya leo. Kuna wale leo ni yao ya kwanza wanaingia kufuata somo hii, wakati sisi tumeichagua ni somo ya mwezi mzima, na hii mwezi ya 12 kuona makampuni zote, kuona wachuruzi wote, sijui na wanani na wanani wako wanafanya evaluation ya kazi zao zote za mwaka, jinsi walivyotumika, si ndio? Wanamwitiki, si ndio? Haya, ndio maana na sisi tukachagua somo sawasawa na hili kwa huu mwezi wote wa 12. Isipokuwa ile wiki ya Noeli ndiyo imesababisha kwa kuheshimu liturujia tukachukua mafundisho inaelekea Noeli, lakini mwa hii Desemba ya 2022 tumeamua kujifunza juu ya somo linasema l'évaluation spirituelle, uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho. Sasa wenzetu wao wako wanachambua kazi zao za mwaka, lakini sisi tukaona tuchambue maisha yetu tangu kuokoka hata leo. Dakika 15 tu. Ninajua ninaweza fanya ufundi wa kialimu na nitaleta revision ya ile tumefunza hii mwezi yote, kusudi wenzetu fulani ambao wameanza leo, hawa wenye wanatoka Efeso, lakini ninaona sawa na sura mbili za kutoka Ebenezer, kusudi wapate kuelewa. Katika lile somo mnakumbuka tulisoma Wakorinto wa kwanza 13 aya ya 5. Yeye inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani. Huyu ndiye mama wa hili somo. Amen. Tukasema somo hili liko linataka ujiswali karibuni maswali matatu tu. Cha kwanza ni nini niliweza kwa mwaka huu au kwa maisha yangu ya kiroho tangu pale nimeokoka? Lakini pia ni ya wapi nilishindwa? Ile niliyoiweza na ile niliyoshindwa nayo ilitokana na mimi mwenyewe au ilitokana na mambo mengine? Je, jinsi nilivyo katika maisha yangu ya Ukristo, kuweza au kushindwa, ni matukio ya maisha yangu au ni hiari yangu mimi mwenyewe? Hii ndio ilikuwa ingilio ya hilo somo. Lakini baadaye tukaona ufafanuzi, sitaingia hapo, lakini tukaona shabaha ya hiyo somo kama nukta ya kwanza, na tukasema shabaha yenye inatuma tufundishe Wakristo wanayoti juu ya uchambuzi wa maisha ya kiroho, evaluation ya vie spirituelle, ni kutaka uepuke maisha ya kujizania, uhakikishe kama jinsi uko na njo vile Mungu alitaka uwe. Juu kuna wakati mwingine uko jinsi Mungu hapendi, me unajizania, unawaza hivi ndivyo na Mungu anataka, kumbe alipokuita kuko jinsi alitaka uwe. Huwezi elewa kama hujichambui. Unapekua maisha yako yote, unavisite makwe na marekwe, makwe na makona za maisha yako. Haleluya. Shabaha ya pili tukasema ni kutaka kuepuka Ukristo wa kawaida. Haifai ukiokoka ubakie vile uko, inaomba kila siku uhakikishe maisha yako inakuwa na mabadiliko. Haleluya. Kunakuwa kama changement mu maisha yako ya Ukristo, usistanye, isiwe statiko. Que Dieu vous bénisse. Ya tatu Ni kutaka ujijue msimamo wako wa Ukristo, imani yako inakuwagaje. Lakini ya ine tukasema ni kutaka uelewe masecteur problématique za maisha yako ya Ukristo. Mimi nasahau Kiswahili yetu tulitia hapa, hakuna mtu atanikumbusha. Sikumbuki. Nilitafuta mcarnet yangu mliisemaga, mimi kumbe sikuiandika. Sehemu gani? Eh? Sehemu ambazo bado kukamilika katika maisha yetu. Tulileta mfano ile wakati tukasema secteur problématique ya Isaya ilikuwa ni gani? Mseme venye tulikuwa nayo secteur problématique ya Isaya ilikuwaje? Midomo ya me nabii wa ajabu, nabii wa ajabu sana. Me bien ilimsaidia kujievaluer na kujielewa gisi yeye angali na secteur problématique ni présence ya Mwenyezi Mungu, ni uwepo wa Baba. Oh, nawatakia kila leo mtafute uwepo wa Baba, itawasaidia kugundua nafasi zenye haziyakamilika maisha yenu. Mtoaji mzuri mewa kutetana, muombaji mzuri na naonaga na nafunuliwa mewa kukwazika haraka haraka, secteur problématique. Hivi mnanyamaza, mnaketi hapa, lazima hili somo limekuja likusaidie kuelewa nafasi yenye haijakamilikaga maisha yako. Ni masikio, ni mdomo, ni moyo wa kukwazika. Mimi nakuwaga mwimbaji mzuri, mimi sisamehe yake. Titimagine na kuna mwanasemaga x mimi naweza msamehe, mais ule moya siwezi. Ile ndio secteur problématique ya maisha yako nawe. Sasa kama haujievaluer, haujichunguze, haujichambue, hawezi kuelewa secteur problématique. Vile vyote vilikuwa viko na matafsiri za mingi mingi, si ndio? Ya tano, shabaha ya tano. Shabaha ya tano ni kufanya nini? Ni kutaka uwe na uhakika wa imani yako, uelewe peke tangu niokoke, mimi naelewa imani yangu ilishafika ku pourcentage fulani, hapa ndio nilishafika. Amen. Aya ya. Ile ilikuwa na maelezo mengi mengi. Ilikuwa shabaha ya ngapi papa? Nadhani zilikuwa tano kabisa. Chapitre inafuata juu tuko tunataka turécupérer wenzetu. Ilikuwa ni question d'auto évaluation. Question d'auto évaluation. Maulizo ya kujiswali mwenyewe katika kujichambua. Swali ya kwanza, je, nimezaliwa mara ya pili? Nyiba Ebenezeri na Wasaleme nyo mnatuma mimi narudia nyuma kidogo. Omwe ba Efeso walikamata tena sehemu kidogo. Ulizo ya kwanza katika ile maulizo ya kujiswali wewe mwenyewe, auto evaluation. Question d'auto evaluation, kujiswali mwenyewe. Suis-je né de nouveau? Hivi mimi naimbaga, mimi natoaga na mimi natabiriaga wengine. Mtu anaweza kuwa na karama ya unabii na ya ufunuo na yazaliwa mara ya pili. Amen. Sababu karama tunaipataka siku ile ile tunaokoka, ni zawadi Mungu anatupa. Mekukomaa katika imani ni kitu kingine. Amen. Question ya pili, pale kulikuwa maelezo mengi. Question ya pili, tangu niokoke imani yangu inapandaka, inasimamaka au inashuka? Eske Mukristo mimi nakuwa pandashu au mimi napanda? Unajua pandashu? Haiko ndio mwenye anapanda mashu. Mimi anapanda anashuka. Leo anapima kupanda, kesho anatirimuka. Mjumbe akikuya anasikia sasa vitu vinafanya nini? Vinachechemeka, anakuya tena anaanza imba, anaanza omba. Na sasa anapima kusema kidogo tu hivi tena anatirimuka, anakuwa pandashu. Muima. Swali ya ngapi? Pale kulikuwa maelezo mengi. Swali ya tatu niliandikia wapi? Nani mwana ikumbuka?
Na nafasi unapatia maombi.
Swali ya pili, swali ya tatu iko wapi? Ni mliandika nini? Uliwaza nimesahau. Maombi inakuwaka na nafasi ya pata gani katika maisha yako? Mimi nakamata maombi yae. Sehemu ipi ambayo nimeipatia maombi katika maisha yangu? Swali ya nne, ninapendaga neno la Mungu kiasi gani?
Neno
Likisomwa ninawezeka kulikubali au kuna maverse biblique ningaliki nayo na nini na mashaka mu Biblia, oro mimi nimeokoka. Na hii yote wewe pekee zamiri itakupa jibu. Swali ya tano,
neno tulisha
ninapendaga Mungu kiasi gani? Maevaluation zile. Niende haraka. Swali ya sita, nani naikumbuka?
kuandika.
Hakuandikaka. Swali ya sita. Pole sana. Jamaa yangu inanikamataga namna gani? Eske jamaa yangu nayo inahakikisha nimeokoka? Bibi yangu amehakikisha nimeokoka. Na niliwaambia ile maswali yote ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, penye watakamilisha kama kweli kweli umeokoka na uko mtumishi wa Mungu, ni bibi yako, ni bwana yako, ni bakubwa yako. Sara, niangalia hapo, ni huyu. Unawaza wewe peke Esther, na wewe niangalia hapo. Wa kuhakikisha umeokoka kweli kweli, Sara. Na mimi wa kuhakikisha nimeokoka kweli kweli ni ule mama anaikala kiti ya pili pale. Na Eliza. Na nani mwingine? Na Antonio. Mbonyi habinione tena nyiba bwana yeye. Msihangaikie tena wokovu yangu haibaoni. Muangalie sasa vya bwana yeye. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Pengine wewe wanaweza kuangalia mwangu kula kama umeokoka. Tulisema bali kazi yetu. Bali watoto wetu walifanya nini? Waliowaga wakawaleta mule mjamaa, sasa nafika ni vipimo yetu. Amen. Wa nini kipimo yako na nani mwingine? Na Amina. Ni Mungu moyo. Ni vipimo wanasema kwa kweli Luyando aliandolaga Yesu kabisa. Bila kwenda kushoto wala. Bwana tubariki. Na Bwana awe pamoja nasi. Na kama wale hawahakikishe kwamba tumeokoka, wokovu wetu iko na alama ya kuuliza. Nadhani zile chapitre zikaenda vile. Tangu siku ya kwanza tukaanza somo mpya. Inawaza ile 15 minutes niko na ikosome pole pole. Tangu siku ya kwanza, sababu ile Noeli ikapita, lundi tukarevenir kusomo yetu, tukaingia ku chapitre inasema une évaluation de la croissance spirituelle. Uchambuzi ya kuhakikisha kama mimi nakomalaka kiroho au mimi nakuaga kuko mashi nilisema ikakosa Kiswahili huko. Kama mimi nakuwa ntimuka na shi wote tukaitika kama tangu leo ile ni Kiswahili. Timuka. Mwisha sawa? Donc mumashi njo njingiri, mais mu Kiswahili ni ntimuka. Kuko Bakristo bantimuka muima baliokoka bakabakia tu pale. Ntimuka ni liani yenye inaotaka tu na liani moja na inakauka na liani moja mpaka pale itakufaka. Santimetre ilichomokana hiyo mubudongo haiwezi ongeza zile santimetre, haiwezi ongeza kwa hata liani moja. Mkiswahili njo nini? Ntimuka. Donc kitu yenye haiwezi kuimuka, haiwezi kusimama, ilizaliwaga na ikabakia. Mungu awasaidie msiwe ntimuka katika imani yenu. Haleluya. Sasa tulianza lile somo, wapendwa katika Bwana, tukasema ili somo litatupeleka katika aspect mbili.
Lakini kila aspect itakuwa na zake aspect zingine. Amen. Mama yake na ile chapitre ni nani? Ni Petro wa pili sura ya 3 aya ya 18. Nayo inasema nini? Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Mwenyezi Mungu, kumjua Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Ile neno iko maneno mawili makubwa. La kwanza, kukomaa katika neema, na ya pili kukomaa katika kujua. Sasa tulishaanza kuzungumzia juu ya kukomaa katika neema, na katika kukomaa katika neema tulisema ya kwamba aspect ya kwanza katika kukomaa katika neema, c'est croître en dépendant de la grâce de Dieu. Nilifasiria ile neno nikawaambia hivi, bengine bakikomaa banakuwa baindépendants. Muguse kumasikio nione kama mnasikia. Lakini sisi tukikomaa tunakuwa ba dépendants. Batu ya mwili bakikomala, byenye binaonyesha mekomala, banamsevre, maanake banamtosha kukifua ya mama, anaanza lala kitanda na wenzake, juu amekomala. Akiendelea kukomala anasema mimi nataka leo, tunamwacha ma responsabilités zake zinafanya nini? Zinamwangalia mwenyewe. Kama ni kaka anaoa, anabeba mwanamke wake na anaenda jenga kwake. Ile ndio kukomaa ya nani? Baba kuhakikisha nimezaa watoto wenye wamekomala ni wakati anaona hawamuombe tena sabuni, hawamuombe simunisaidie. Niliwaambia tangu jana sina moyo, mweni mnanipa moyo. Mimi sina moyo, niliacha nyumbani. Mnipe moyo kwa kwenda kunasema, sababu niliacha. Vya kuonyesha Mwira kwamba Achiza amekomala ni wakati anaanza ona Achiza yeye peke anauza kiatu, Achiza yeye peke anauza patalo, si ndio ile anaanza niambia mzee usihangaike, ulitalipa masomo, usijali, ile kioski yangu yote peke ilifanya nini? Nilishalipa. Donc pale anakuwa indépendant. Na inabakia mzazi moyo, mtoto wangu amefanya nini? Amekomaa. Mais sisi kukomaa mneema ni kuendelea kudépendre na ile neema. Sa neema inatuita, nena ile neema tunaigeuza, wewe bugali yangu, wewe mboga yangu, wewe nguo, wewe chakula, wewe ulinzi, wewe ndoa, nje yako mimi si wezi. Mkristo ya kuonyesha amekomaa mneema ni kuwa karibu na Mungu saa zote. Ni saa yote anamtenga Mungu nini? Mikono. Mungu anamuona kila saa kwa kumwambia nipe baba, wewe njoo baba, nipe hiki, nifanye hiki, nitendee hiki, nitendee hiki. Maana yake vyenye vinaonyesha Mkristo amekomala mneema, mwa ile aspect ya kwanza, croître indépendant de la grâce de Dieu. Ya kwanza ni wakati kila leo anaelewa maisha yangu bila Yesu mimi. Hawakumbuke tena hao ndio waliimba ndugu yangu. Hivi ndio watu wanashindwa examen tu bure bure na walisoma kai. Maisha yangu bila Yesu mimi sifai. Haiko ndio mliimba. Haushangali. Haiko ndio mliimba. Donc wakati kila leo mtu kwa haifai tuwe bale ba ile ngombe ya mwami wa Ngweshi. Ile tume yake banaita nani? Mtonganyi anajifanya nini? Anajibebaka na jirudisha. Mais sisi kukomaa yetu muimani kulikugwara Mungu na maboko gombi. Ni kubana Mungu saa yote. Na unaanza jua kama hata na kwa masomo siwezi weza bila yeye. Ni wakati unaanza sema haiko tu ninakuwa intelligent ndio maana niliweza. Mimi ni neema ya baba iliniwezesha. Haiko tu babangu ni tajiri ndio maana alinilipia. Juu na mange muiba hayo. Ni kusema vyote huko naviona ni neema ndio ilileta. Vyote ni neema, vyote ni neema, vyote ni neema, vyote ni neema, hakuna kitu nje ya neema. Voilà, croître en De Dieu. Aspect ya pili, Boroto. Ulitriche, mimi nakupa ruhusa useme. Kama useme hautabarikiwa maibada yetu leo utakubeba nje. Aspect ya pili, c'est croître dans l'application de la grâce. Amen. Kukomaa katika kuitumikia neema, kuiachia nafasi ingie mu mikono, ingie mu macho, ingie mu masikio. Haleluya, ingie fasi yote. Amen. Baada ya kuipokea neema ya Mungu wetu, tunatakiwa kuitumia ili tutende vizuri leo zaidi ya juzi na jana. Ianze kuleta maapplication mu maisha yetu. Haleluya. Kila wakutuangalia naone kama tumekutanana na neema. Mumacho mna neema, mumigulu mna neema, mikono mna neema, muuzao mna neema, mutumbo mna neema, na watoto wanatutokamo na wanazaliwa na neema. Je vais vous dire, Nuhu alipata neema mbele za macho ya Baba. Hata na walikazia Nuhu nabo ile neema ikabachukua. Kulikuwa ile application. Haleluya. Ikafika kiasi hata batu yote banashindwa bakaenda munini mu gharika ikawamaliza. Mais vile Nuhu aliachaka neema itawale na itamalaki. Tungata wafika, mnapakumbuka pale tulikuwa ku troisième aspect, ikampa privilège. Haleluya. Que Dieu vous bénisse à jamais. Ya tatu, nani anaikumbuka? Nilishaisema dae. Croître dans le privilège de la grâce. Kukomaa katika upekee wa neema. Haleluya. Upekee wa neema. Oh, napenda hawa watu. Kwa mfano, mumwangalie ninyi wenyewe. Mariamu, mlisha sahau na njoto alitujaza jana. Mariamu akapata neema kuliko bengine wote wanaangamia. Nuhu akapata nini mbele ya macho ya nani? Privilege. Siyamaliza. Wakorinto wa kwanza sura ngapi? 15 mstari wa 10. Paulo anasema kwa maana jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu, lakini neema ile siyo kwa bure, bali mimi nilifanya kazi zaidi ya wengine, wala sio mimi, bali ni neema ya Baba. Mnasikia kisi viko vinaingiana? Neema ikisha kuja juu yetu inaweza kuya mdomene moya. Me inafaa uelewe bibi ya Sadiki kwamba ile neema inabeba privilege zingine. Vile ilikuokoaga na vile inaweza kuponya na magonjwa. Vile ilikuponya na magonjwa ninaweza kupatia ndoa. Vile ilikupatia ndoa na inaweza leta mtoto. Vile ileta mtoto na pia inaweza kufanya nini? Inaweza mkomalisha. Il faut croître dans le privilège de la grâce. Haleluya. Muhakikishe kama hivi mliokokaga, neema haikukuya kipande, ilikuya na inafanya nini? Na inaenea. Esta sura 2 aya 10 na ngapi? 17, msikuwe mnasahau. Esta akapata neema na kibali mbele za, haiko vile ndio inaanza. Msikuwe mnaenda ngani. Mfalme Asuero, mnaweza ndanganya na roho angali hapa. Mfalme Asuero akapenda Esta kuliko wanawake wote. Vile ndio inaanza. Biblia inasema kwa sababu Esta alipata neema kutoka kwa Mungu. Kuko ma privilege zenye neema inatuletea. Haleluya. Msipokee kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kuzipokea mkomae ndani yake. Esta ikaonekana iko.
Na maprivilege mais hakukomaa ndani yazo. Yeye akawaza ile neema ni ya kumpatia tu nani? Asuero Bwana. Kumbe Mordekai yeye alijua ile neema pia inaweza kututetea taifa lote. Haleluya! Haukuingiaga humu tu, ile neema haikuishiaga tu kukuoesha, na ilikupatiaga na kuteka bakwao sadiki pote, batia hiyo mikono yetu. Ndio. Hamwamini? Kama hamwamini haviwaoni, mimi naamini mimi. Il faut croître dans le privilège de la grâce. Tukomae katika upekee wa neema. Kiswahili mubaya me nzuri kwetu sile tunapendwa na Mungu. Tukomae katika upendeleo wa neema. Sasa hapa Wafaransa wamaliza Mfaransa watasema mimi naingia predestination. Haviwaoni na havinioni. Muache tu vione Biblia. Mungu anapendeleaga kitabu. Wewe unawaza nini alinipatia kana alikupatia? Me unajua kasa sasa mteoloji sasa tunakwepa predestination, tunasema souveraineté. Ndio tuonyeshe kama Mungu hapendele yake, tunasema anafanyaje, anajisikia juu yeye ni nani? Ni mtawala. Ni ule vie hasikii, ni mtawala ndiye anapendelea kisa hasikii. Ni mtawala ndiye anapendelea. Usiwaze anaweza kutuita shibote siku moja hivi, mesana anza toa anapatia huyu hii na huyu hii, anaika huyu ni amlolenga mbwini, huyu hii na huyu hii. Sana kama mwingine anamuona sasa vile amuone. Kwa kuepuka ndio tusimkwaze, mbele hawezi kwazika. Tunasema hana predestination, tunasema ile souverain. Ndio asikie mzuri. Tunasema wewe ni mtawala, vyenye viko kwa roho yako na ndio vyenye unafanya. Mordekai akamwambia Esta, sikia Esta, wewe haukuelewa kwamba ulikuja mwa hii ufalme juu ya jambo lile. Niliwaambia yako mambo mawili yenye na motivaka, yenye na stimula kama privilege za neema. Ya kwanza ni kutumika zaidi ya wengine. Pale Paulo alianza tumika zaidi ya wengine, kujitoa zaidi ya wengine, Mungu akampatia neema juu ya neema. Haleluya. Cha pili ni kujua kukaribia Mungu kwa njia ya maombi. Nitakuchukia kama ukichukia maombi, na nitakupenda ukipenda maombi. Mungu awe pamoja nawe. Amen. Nani anakumbuka ya ine? Ya ine c'est croître dans la proclamation de la grâce. Kukomaa katika kuitangaza miujiza na matendo makubwa ya neema. Pale ndio tulimalizia jana. Nikisema leo tutaona ya tano na tunaendelea na somo letu. Nadhani hata kama nimetangusha ile 15 minutes, nadhani sikosee juu mimi na récupérer ndugu zetu nao waelewe somo yetu tuko tunajifunza. Sasa mimi nawauliza ni nzuri au ni mbaya? Ndajua sasa mtatoa sadaka kama ni nzuri au ni mbaya. Bwana Yesu awabariki. Haleluya. Croître dans la proclamation de la grâce. Kila Mkristo anao ushuhuda wa maisha yake, yale Mungu amemtendea kila leo kwa njia hii wala njia ile nyingine. Sababu ya hiyo atatangaza huo wema wa Mungu kwa wengine, ili waelewe jinsi neema ya Baba inavyofanya kazi katika maisha yetu, ili waelewe namna neema ilitupeleka kwenye shule hazikupelekana, ili waelewe jinsi neema imetupatia amani yenye bachao hawakupataka, ili waelewe jinsi neema imetuponya magonjwa yenye katalaga kwa baganga. Na tulipiga katakata jana, bale benye wanaogopa kushuhudia hapa eti kuko mareturu. Mareturu za wapi? Bachao waliingia hamjambo. Si mnasikia wananyamaza juu nao wanaogopa. Ndiyo maana msije mnaogopa wachawi hapa. Mchawi hawezi kutunyamazisha kinywa kwa kutangaza matendo ya neema. Tukiingia hapa tutasema mimi nilikanyaga mulonge, lakini kwa damu ya Yesu ilipona. Haleluya. Mimi mnaanza ogopa, oh, nikisema nimepona ile mulonge, benye baliniloga na njoo bako humu watanipigia retour mtoke. Kuna zile maimani. Zile ni maimani za kaforosi. Ile ni mdictionnaire moderne.
Forosi hamwezi iona hapa tu karibu karibu mpaka mu dictionnaire moderne. Mungu awe pamoja na ninyi. Huko benye nilisema jana, mnianze sema wengine. Niteke tena lisi ya walishatendewa na wananyamaza. Vijana anze kuogopa na tani anzia kwa tena mzee. Msiogope, sitasema tena. Mimi nawakumbusha tu kwamba Mariamu malaika alimaliza kumtangazia kwamba umepata neema kupita wanawake. Yesu ataingia mwa tumbo yako. Biblia inasema, wewe ndio ulisoma jana, akaondoka haraka akaenda kwa nani? Kwa Elizabeti. Elizabeti kumbe naye ni mwingine mwenye malaika alimtangazia naye matendo makubwa ya neema. Inaomba sisi tuliookoka tuwe na macommunication na pengine wenye bana neema, maana tukiwaendea wasio na neema wataipangusa juu yetu. Na penye neema wakikutanana, Biblia ilituambia nini jana? Akamwambia, mama, Sauli nisalimia tu, Sauli nisalimia tu, mtoto mwenye mtumbo yangu naye alitingizika. Na sasa leo wewe utaitwa mbarikiwa katika wanawake wote. Mariamu naye akasema, na iwe kwangu sawa sawa na mapenzi ya Bwana, maana ameangalia unyonge wa mjakazi wake. Penye neema bakianza kuwa banafanya nini? Banasengenyana sasa, banakutanana ni wachanga kiroho. Evaluation, si somo ni juu ya evaluation, juu ya uchambuzi. Vyenye vitakuwa vinakuambia Mkristo mwenzako mwenye amekomaa ni sawa nakutanana na yeye. Ukisikia analeta habari za kutetana, mara moja mwandike yako bebe spiri na ujinyamazie yako. Oh, unaona ule mama pastor, unaona ule bibi ya mzee, unaona ule pastor, hata unaona anaruka ruka vile. Acha nikwambie yeye, usimsubirie, utaelewa mara moja ni mchanga wa kiroho. Oh mama, kumbe naona anza ingia msaleme. Ordosero rashokolagamo. Usiende mbali, utaelewa mara moja mchanga. Tukinyamaza kutangazia wengine matendo yenye neema ilifanya juu yetu ni kuficha sura ya Mungu wetu. Mimi nasema ni kufanya nini? Murambe mwinja kulikuwa Mungu ihu munganga. Ile ni lugha ya mbinguni. Kweli ya Mkristo. Sasa mtaenda mbinguni mtaikuta. Mwenye anakatala kama hataikutaka, glory afanya mbio ukwe fika mbingu. Ukutane kama ile lugha haiko hapo. Kama haiko hapo nishitaki. Usinishitakie hapa. Hata kwa tunatia Mungu wetu makwao. Hamuone namna gani mfalme Sauli alitaka kudenigre Daudi. Anamfanya nini? Denigre Mswahili. Anamshusha heshima. Akamwambia kiana, Sauli aliniambia siku kwa mwenye alisema atapigana na Goliathi, nikawaza ni mwanaume. Daudi akajiuliza, ndio mimi ndio mwanaume. Akamwambia Sauli, niambie mzuri, sielewi unasema nini. Akamwambia sasa mluga iko sawa vile anataka kutubu. Anamwambia chumi, naona wewe ni kijana wa kawaida tu. Daudi anamwambia ingekuwa tunashinda mimi na wewe Bulambo, ungeelewa kama inakuwa kwa kawaida usiwe kwa kawaida. Wewe uliza masimba na madubu zitakwambia kama mimi nakuwa kwa kawaida. Kitu ikapanda ndani ya roho ya Daudi, akatangaza neema, proclamation de la grâce. Akatangaza neema yenye Mungu aliweka juu yake yenye haijawahi kuwa juu ya wengine. Akamwambia Sauli, mimi nikichunga kondoo za baba yangu, akija simba nimshike ndevu na pasua kama mwanambuzi. Sauli akasikia tension yake inakokotwa kumfuatilia ule kiatu. Akamwambia rudilia. Akamwambia mimi simba akija kukamata kondoo ya baba, mimi namrukia kama nakamata ndege, mimi nampasulaka kama mtoto wa mbuzi. Akamgeukia akamwambia na sio simba tu, na dubu. Akamwambia neno ya pili, na sio mara moja, kila mara wakikuya wewe uliza baba yangu Yesu atakupa histoire. Ni pale Sauli alinama mbele yake anamwambia, Bwana wako na aenende pamoja na wewe. Mimi nasikia kama ukujitia kwa yako anaweza fanya nini? Anaweza toka meno. Na kisha ile hingera mimi naipenda ikalapa ikasema vile vile Mungu alitia kasimba na dubu mikono yangu, vivyo hivyo na Goliath nitakuletea kichwa chake mzee. Sitakuwa kuambia tu kama alifanya nini, alikufa. Nashkule riwe ya kumusuki. Aba wenye hawakukola misoni hawawezi jua musuri. Ndakuletea kichwa yake kwa nini? Kumgera hivi utamuona. Hamseme amina. Mko mnatangaza matendo makubwa ya Baba. Mko mnatangaza wewe Mungu alitutendea. Usisikie ya kusema nilikuwa mfupi Baba amenirefusha. Si wote tutasema haleluya. Kumbe hata sasa naangalia narefusha pia. Oh, nyie hamjasikiaga ile wimbo? Sisi ni wafupi. Na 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 na. Anene kiroho Yesu ameturefusha. Hamuimbali ile wimbo nini wewe? Inaomba mabuti nao wakuja hapa waseme tulikuwa wafupi, Yesu ametufanya nini? Ameturefusha. Haleluya. Tushuhudie matendo ya Baba. Leo tuone aspect ya tano, mbele twende ku chapitre ya mwisho ya ile Petro anasema. Tusome Waibrania 12:15. Haleluya. Mimi nakosea kukamata revision mingi. Kwanza mimi najikaza kufanya revision ya mwezi mzima kwa hizi dakika. Angekuwa wenu mngempatia njoo nini? Matabishi. Haiko baba koroni. Wangenipatia wewe. Waibrania 12:15. Tunaenda mu aspect ya tano katika kukomaa ndani ya neema. Le cinquième aspect ya kucroître dans la grâce. Nayo ni gani? C'est croître dans la défense de la grâce. Kukomaa katika kuitetea neema iliyotupokea. Nyabade, kuifanya nini? Kuitetea. Hayo ndio ilitufanyia hivi. Hatuwezi inyamazia. Hatuwezi itika mtu aipunguze mshie, aipietine. Hatutamuitikia. Hamuyafika baba. Nasoma katika jina la Yesu kama hamkufika. Mimi naona mlisubiria kusudi muandike, andika tu. Waibrania 12:15 nasoma katika jina la Yesu. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi. Kwa hilo ni neno la Mungu, lishangilie. Amen. Ambia aliye pembeni usipungukie neema ya Mungu. Mwambie utaidefendre mpaka ibakie juu ya kichwa chako. Mwambie tena utaitetea mpaka ibakie. Ukiona vita vyetu ni vingi, ukiona shida zako ni nyingi, ina maana shetani alishasoma neema yenye iko juu yako. Alishaona neema yenye iko juu ya kichwa chako. Me sasa inaomba tupikane na meno yetu yote mpaka tuhakikishe neema yetu inabakia vile vile. Mimi nampenda Paulo hata kama sitabakia kilindini kwa lile neno. Yeye anasema hivi, Mungu awapeni neema ya kugundua alichowakirimia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kukirimia maana kupokea kwa bure, kupewa bila gharama. Na neema kuko mambo imetupa bila gharama. Mimi napenda turudilie ile text ya 1 Corinthiens 15 combien? 10. Kwa maana jinsi nilivyo ni kwa neema ya Baba. Mie Mwira, huyu Mwira mwenye mnaona anasimama hapa. Jinsi nilivyo ni kwa neema ya Baba. Mimi nawaambia jinsi nilivyo ni kwa neema ya Batu banatuuaga usiku, banatuua mchana, banabeba mang'ombe tukufe, Maksida banasukuma milonge na wengine tunawachekea, kumbe hatujue njoo wale wale. Ni neema yenye iko juu yetu, jinsi tulivyo ni neema. Mpaka kunyang'anya ile neema ni kusema na wanakuacha maiti. Ni vigumu muwazi, lakini Mungu atawasaidia siku moja mtaiwaza. Amen. Amen. Ninasema amen. Amen. Nilifurahia Mkristo wangu mmoja leo, alifika mbiro yangu alikawia yangu. Ananishuhudia, ananiambia baba, ananiambia jinsi alikutana na watu. Wanamshimanga, wanasema wewe ni mlozi, mjamaa wewe ndio mlozi, na mwana kurogeaga ni ule pastor wenu Mwira. Mimi nasema haleluya. Mlozi mimi. Amsikii nao wananiogopa jamani. Nilifurahi asubuhi ya leo. Kisha mimi namwambia wewe kwa ndio baba nisikia wewe inauma. Inauma. Mungu anataka kudhihirishie kwamba wao ndio walozi. Sasa walipotuloga wakaelewa ilizi yetu ni kubwa kuliko yao. Ukaona mtu anakugeuza mlozi, ina maana kakuloga, kashindwa. Aliposhindwa akageuza wewe ndiwe mlozi. Wapendwa wanakuwa kila siku. Amen. Amen. Sasa nikamuuliza, uliwaambia yeye kumwisho? Asema alisema sema alishaenda kwa wafumu, alishaenda sio wapi? Asema natuona mimi na wewe mchupa. Mimi nasema sasa vile natuona mchupa, yeye anashindwa kutupiga tukondokee mchupa. Oh, mturudishie bahati yetu wewe mchungaji wenu. Mturudishie watoto wetu, mturudishie, mturudishie. Nyinyi mnatuma kisi tuko. Sasa akabauliza, tubarudishie na mlishaenda kuwashamuka wakatuona, si wangetuponda pale pale. Mesali ende kumwisho ndio niliwaza. Kumbe hatujuaje vita vyetu vinakuwa wapi. Kumbe hatuelewake vita vyetu viko wapi. Kwenye mnavitazamiaga haiko njo kwenye vita. Mwenye sikio la tatu aelewe. Ndio. Tunalala ndani ya neema, tunaamuka ndani ya neema, tunalea mneema, tunakomalisha mneema. Hata wale wale wanatupatia kazi na ndio wanatusagia meno, neema inatulinda, wanapanga kila kitu kila siku itwayo leo. Hatuko tunaenda waangalia katutu, kumbe ndio wale wagwaze. Neema ya Baba. Na Biblia inasema msipumukie ile neema. Msipumukie. Nilisoma commentaire moja inasema vya kuonyesha Mkristo kama alishakomala mneema mwa hii aspect ya kuidefend, ya kuitetea, ni wakati hawezi itika mtu aseme Yesu vibaya. Hawezi itika waseme kanisa lake vibaya. Hawezi itika nabii wa uongo amtege nini masikio na ikale hivi anze msikilize. Jua anaanza jua anataka panguza ile kitu yenye baba alinipatia. Oro ile kitu ndio uzima yangu. Mimi nawaambia tena kweli, neema ndio uzima yangu.
Ndio.
Amen. Amen. Simulisikia bana nichagula sawa vice president wa district. Mimi nawaambia sa mtoto na baba. Unawaza walinichagula tu wananipenda. Wakati nitoka ushirika haiko wale wale ndio walinichambaka na kusema vile walisema. Hapa tunapata aksida haiko wale wale. Ndio walisema mimi niko Freemason. Balikuwa tengenezwa msiku mmoja hapa akasema tunaona ulisha kwa mtumishi. Huko siku baliniandikia barua aseme pardon si wale tulikutetaka. Ni neema ya baba ndio iliwaimposia nasema upeti. Mungu hakutaka tu aseme nipate vifaranga mwa ile district. Mwezi ilisha isha yanipokeza. Mimi Mungu alitaka kudhihirisha neema iliko juu yetu. Mungu baba pastor sana. Haviko sema vya nini me ile yote ilikuwa ya kunionyesha uweza ya Mwenyezi Mungu. Na niambie peti hauna ya kujivuna. Bado usiwalete kwa macho useme walikupenda, hawakunipenda. Ni neema ya Baba. Na ikipunguka juu yangu pale pale najua wataniweza. Ndio, naweza sasa.
Mungu awe pamoja na nyie. Mungu awabariki. Geukia pema, tutatetea neema ya Baba. Mwambie tutaitetea. Haleluya. Batata wenye wako mumtie vidole yulu nione. Batata wenye muko. Siku utaona garçon anataka kuzini na wewe, anafuata ndio neema yako. Afuate ndio ile sura yako. Afuate ile umbo yako. Anafuata neema yenye Baba aliweka juu yako. Kwa kuitetea ni kukemea ile dhambi. Kama ni ngumi mpige hayo. Utakuwa tengeneza ulishajiokoa. Mnawaza mimi nasema mbaya? Mwanadani baka nikimuluma mimi nafanya dhambi. Ningempatia borite ya mumacho dawa boya. Ile neema yenye iko juu yako usifanye nini? Usitoke. Basi mimi na pastor okuko dinamile ila na bintu bya byo. Mesiseme mwe babandi. Mungu awe pamoja na nyie. Mtetee neema yenye iko juu yako. Nilizungumza na Wakristo fulani asubuhi mu ofisi yangu, walikuwa bawili, nikawaambia wapo watu wengine nje ya kanisa hawako watu. Ukikutana na wale ba mtonganyi banaweza kwenda mshamba za watu banakula mo mayani na hakuna wa kubafanya nini. Juu ile ng'ombe ya mfalme wa Walungu ile mtonganyi hata ikule mayani hakuna mwanaifunga. Ikijisikia huru inaenda mu mayani, haiko mayani. Mu mashamba inafyeka mimea, hakuna mwanasemaga sema mfalme ng'ombe yako ilifanya nini? Kuko bakristo bamutonganya ata mwabe wanaikala muko bamutonganya. Banajibebaga na wanafanya nini? Wanajirudisha. Me wewe ukisema utawafanana, ni wewe unaishi ni kwa neema. Mimi nairudilia tena, wewe unaishi kwa haiko ni kwa nguvu yako yoyote ile. Ukiuliza maadui ya kanisa na maadui yako, batakuhadisia walishakuzika mara ngapi. Mimi nawaambia bandugu yangu, mbona mnielewe? Nilete basi mifano yenu ndio muelewe. Neema inatufanyia wa dessin animé. Huyu mama haelewi. Aujue dessin animé? Njo tente. Neema inatufanyia matente. Tente ndio kusema nini mwalimu? Ile dessin animé mwa ile mafilme yako, unaona kamio inaifanya nini? Inaipita hako, sasa pine ya mwisho inatoka inafanya. Na kamio ilifanya nini? Na kama ni shoferi anajua kama na kichwa nani ni yote inafanya. Mais sasa pine ya mwisho inaona nani inafanya nini? Neema inatufanyia madessin animé. Onganga na Nzambe inatufanyia madessin animé. Hamchape makofi mseme amina. Mimi nawatakia katika hayo yote ambayo nimeyataja hapo juu, mbele niendee somo ya kufuata. Mimi nawasihi kwa huruma za Kristo, muipiganie neema. Na kuipigania neema ni kuitetea katika kutokufanya dhambi, katika kuacha mabaya. Sababu najua adui wa kupanguza, mshwara ya kupanguza ile neema ni dhambi. Kuliko ipunguke, msome Biblia. Jana tulisema Paulo anasema muongezewe neema siku baada ya siku. Kila leo neema ifanye nini? Kuliko ishuke juu yetu, iko inafanya nini? Iko inapanda. Na juu utakuwa unakutana kila domaine tunaingia hapo na ile neema inareagir. Kila domaine tunaingia hapo na inareagir. Haleluya. Kama ni mbarabara ninaleta ulinzi. Kama ni mkazi inaleta kibali. Kama ni msoko inaleta bakteria. Kama ni mwadui inaleta ushindi. Tu iko inafanya nini? Inaongezwa siku baada ya siku. Turudie Petro wa pili, twende sasa deuxième volet. Kukomaa katika kujua. Croître dans la connaissance. Haleluya. Tungali na dakika zetu. Nani amefika?
Petro wa kwanza.
Sura 3 aya ya 18. 2 Pierre chapitre 3 le verset 18.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia Takatifu inasema, Lakini kuweni katika neema
Lakini kuweni katika neema, croissez dans la grâce, na katika
na katika kumjua Bwana wetu,
croissez dans la connaissance, kumjua na tena.
Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Ya tatu, unaenda haraka jamani, uende polepole, weka singa yako kwa yangu.
Amen.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua nani?
Bwana wetu,
Ule mwenye tutamjua, tumjue kwanza kama Bwana, cha pili kama nani, cha tatu kama nani, cha nne kama nani?
Bwana Mwokozi Yesu Kristo.
Kristo.
Ndio.
Unawaza sijui hata sisomi. Sema amen kisha ikale.
Amen.
Ikale sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuweni katika neema na katika kumjua, mseme ya kwanza, Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Aspect hii ya kujua Yesu Kristo tutaenda mu namba hizi nne. Lazima ni wafasiri kukomaa katika kumjua Kristo kama Bwana, Kristo kama Mwokozi, Kristo kama Yesu na Kristo kama Kristo. Amen. Kabla mimi niendelee, ninapenda niwape ingilio ya hapa, nayo inasema nini? Kukomaa katika kujua ni alama ya kuonyesha kwamba umepevuka, umekomaa. Au niseme hivi, kujua au kuelewa vitu ni alama ya kuonyesha umekomaa kiakili. Kutokujua vitu na kutokuvipambanua ni alama ya kusema angali mtoto. Hamuyaelewa. Nilianza somo hivi nikasema, Gloria, mtoto akizaliwa mnyumba, Biblia inatuambiaga kama alishakomala ni kujua. Anaanza jua huyu ni nani? Papa. Huyu ni mama. Huyu ni dada. Huyu ni kaka. Huyu ni mgeni. Na wale wote wakikuya yambi. Mimi mgeni akikuya, na nilibambia ile kiroho muiallegorize spirituellement. Kila Mkristo anazoea, kila mtumishi, kila kanisa, kila chumba ya maombi, kila mlima angali bebe. Hana nini? Muri badele. Yo badele ibarule. Ukisema hana hii. Ndio, kama ni kapongo show, kama ni mkalvisi, kama ni nini, usema hana. Haragwe hiwe. Mtoto hata na yeye anaelewaka huyu haiko wa kwetu. Sitamkimbilia haraka. Huyu ndio wa wapi? Menyi ni Bakristo ya siku za mwisho mko babioteka. Bio ndio kusema bio melange potage, hakuna kubolola. Kubolola maana yake kuchagua vyakula fulani unasikia hauvifanye nini? Hauvichangamki. Mewekea maombi unachangamkia. Au niveau, tu manges tout sauf rien. Tu bois tout sauf de l'eau. Tu fais farine dans un bon moulin. Même les pierres. Mais Biblia, neno la Mungu inawaambia leo mtakomaa katika kujua. Maana kujua ni alama ya kuonyesha amekomaa. Haleluya. Hata mwalimu akianza fundisha, pia inaonyesha wewe uko intelligent ni kujua. Hata uwe na tai, hata uwe boga, meshuleni haupendwi kama hauna nini, kama haujui. Amen. Tulisoma na higarso himoya, silikuwa inanitembezea kwa mapua. Mimi yapata hapa, bibi yangu naiona. Si hijirani yenu. Njoo nini? Familia yao nani? Ona hii. Unasahau mere, kumbuka mio mio butokosi. Ni batani yake na baba yake na huyu mama.
Kananga buzala bwa babulia bwapata wa mrefu mwabo anaweza nifikia hapo. Bora ni Mungu ile kuri nyosi. Anaweza nifikia hapo. Bakwabo mtokose anaweza nifikia hapo. Mais kule mugra très génie. Ile igarso sasa tuliingia kama troisième des humanités Kamangala tuko mu peda mais kamota ka radio. Ninasema bongo. Radio ikaanza sema kwao pale Kasholero pale pembeni ya kanisa yetu ya Kambuli. Radio mfupi ni mkujua iko mrefu. Tunatakiwa hata tumeokoka miti, Roho Mtakatifu ni mwalimu wa pekee, akituikalia tunajua zaidi ya walimu walitutanguliaga. Mkomae katika kujua, haiko kujua vya dunia, kujua vitu ya mbinguni. Hatuwezi enda mbinguni na hatujui vya mbinguni. Hivi tuliingiaga mu matière spirituelle na tunatakiwa tukomae katika matière spirituelle, vitu ya kiroho na tukomale na. Nikitoka wa kwanza inatoka ya pili, siku nitoka ya pili inafanya nguvu yote, nguvu yote mpaka igombane tu toke ya kwanza. Sasa nilikuwa napata bahati mbaya. Mnajua bahati mbaya nilipata nayo ni maalfabe, sababu wakati mwingine tulikuwa tunapata alama moja. Mais sasa mwalimu anasema wa kwanza, inaomba sasa basi afuate nini? Ulikuwa mwalimu zamani. Inaomba afuate maalfabe. Yeye ndio Buloza kudokora. Na mimi ndio Mwira Mugula. So unaona ile alfabe yangu imbashi ya kama zilikuwa na kwa. Mimi naona sasa nataji patia inaanza na A. Sasa ndio mtu akuwa anafanya nini mara moja? Akuwa anapata ile. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi anza na Ali Mwira. Na vinabakia vipi? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awe pamoja na nyinyi. Ninawatakia mujue Yesu Kristo. Mumjue kama Yesu, mumjue kama Bwana, mumjue kama Kristo. Ningali ndaifasiri, msiogope. Sikia niwaambie. Ujuzi unaotakiwa hapa haiko ujuzi ya elimu ya dunia, lakini ni ujuzi juu ya neno la Mungu, zaidi inayogusia mafundisho makubwa ya imani, les grandes doctrines de la Bible, les grandes doctrines de la foi. Kanisa la Nayoti, mnatakiwa mjue mafundisho makubwa ya Biblia. Kwa mfano, Biblia inasema nini juu ya Roho Mtakatifu, juu ya imani, juu ya Mungu Baba, juu ya Mungu Mwana, juu ya Roho Mtakatifu, juu ya kurudi kwa Yesu. Mbona hamtaji? Juu ya siku za mwisho, juu ya malaika, juu ya shetani, juu ya kanisa. Ile njo mafundisho makubwa ya nini? Ya Biblia, na tunataka tujue juu yake. Mtu asikuye leo na ulipata neema ya kuokoka anaanza kuambia Yesu hakuwe Mungu. Na ulipata neema yako ya kuokoka na ule Yesu ndio alikuponya, ndio alikuletaka, ndio alikufanya kisi, ndio alitumona ya rusaba watoto wawili kulimoya. Kisha wanaanza kuambia ule walitumona ya rusaba wawili kulimoya haiko na haiko Mungu. Unaanza kufanya nini mara unasema lakini iko sana ni kweli. Anakuambia Roho Mtakatifu hakuwaki. Ile ni mapepo inawasema. Na unaanza angalia Biblia unasema ni kweli mimi naona iko anafanya vya hivi. Kwa sababu na vya mapepo vile, lakini juu mbele mbele basema mimi naona kwanza wako na fanya hivi. Na unaanza sema lakini c'est vrai. Unakosa nini? Kujua. Amen. Mungu awape neema. Mimi nasema Mungu awape neema. Cha kwanza mtamjua Yesu Kristo kama nani? Kama Bwana. Bakisema Bwana inamaanisha nini? Wakristo wapendwa, kukomaa katika kumjua kama Yesu ni Bwana. Bwana ndio nani? En français. Seigneur. Chef. Kifaransa ndio inasema mzuri.
Inaomba tucroître katika kuelewa la seigneurie de Jésus. Haleluya. Tusikie kwamba Jésus, niko nagusa kwa rafiki yangu hapa juu tunaelewana. Nikigusa kwa huyu watoto wake watasema ulizoea papa. Inafaa tusikie kama Yesu anafanya nini nini pastor? Kupeze. Tusikie kama Jésus anafanya nini juu yetu. Il pèse sur nous. Haleluya. Tusikie kama vraiment yeye ni nani. Tukisema Bwana, sasa nilisoma kamusi ya Biblia inasema maana yake mtawala. Mkristo kwa kuelewa kama nimekomala katika kumjua Yesu, ni wakati anaitika cha kwanza mvizi ya kwamba Yesu ni nani wangu? Ni Bwana wangu, ni shefu wangu, ni mtawala wangu, ni numero M maisha yangu. Akiniambia niikale mimi naikala, akiniambia niache mimi naacha, akiniambia nilete mimi naleta, akiniambia twende tunaenda. Ile ndio kukomaa katika kumjua Yesu kama Bwana. Kama ungali mpinzani wa maagizo ya Yesu, hauyakomaa katika kujua Bwana. Me kama ulishakomaa kumjua kama Bwana, unaitika seigneurie yake. Haleluya. Il faut accepter la seigneurie de Jésus. Hey, hamtaelewa kama sisome Biblia. Ningali na dakika bado. Tusome fasi fulani ili mupate kuelewa. Mathayo sura 26 aya 22 muruke 25. Matthieu chapitre 26 le verset 22 tunaruka verset 15 verset.
Mathayo 26 na mstari wa 22.
Ndiyo. Unaruka 25.
22 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja,
Msikie mzuri. Wakahuzunika sana. Wakaanza kumuuliza mmoja mmoja. Wakaulizaje?
ni mimi Bwana?
Ruka 25. Wao wanaulizaje?
25.
Ni mimi?
Bwana.
Tusikie wa pili ataulizaje?
Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi.
Ni mimi Rabi. Usiketi. Mitume wote pale yule Yesu anawaambia watapika mchungaji na kondoo zitatawanyika, lakini ole wa atakaye nisaliti, sababu mimi ni hapa nitatolewa katika mikono ya wanyang'anyi, lakini ni mmoja wenu ndio atanitoa. Walioitika kama na peze juu yao, wenye walijua kama tulishakupatia mikono, miguu, macho, mkiswahili ya kwetu chiango, hapo wakasema ni mimi Bwana. Omumashi no abo muntu chochichi cho chihango chake. Chihango maana yake mwenye mumekamata pact, alliance, agano. Ukienda kinyume na ile agano unafanya nini? Donc wale wenye wako pale yule walielewa tukikuua tumbo yako haiwezi pasuka na shia tuyafanye nini? Ava tumbo yako ipasuke na shia tulishafanya nini? Nini itatuua? Jihad, alliance. Sababu wewe ni nani? Na wewe Bwana wetu. Sasa wao wanamwambia ni mimi Bwana. Lakini yule mwenye alijijua yeye akauliza ni mimi Rabi, maana yake nani? Ikala. Timandre dans la bouche. Hamsikii kama Yuda mwenyewe alishasema kama wewe hauko na. Na wewe ni nani yangu? Mimi naikala mbele yako sio uko unafundisha kumilima, unafundisha, nishakuona uko nani? Messi akupatia maisha yako. Na mimi napenda mafundisho yako. Uko mwalimu. Ndio maana yeye alimuuliza ni mimi Rabi. Me pale yule wao wanasema Bwana.
Ukiwa aliye muulize, Yesu ni mwalimu wako, Yesu ni Bwana wako. Unaelewa ile comparison? Donc Judas hakuwa na reconnaître seigneurie ya Yesu. Yuda hakuwa naitika ubwana wa Yesu Kristo. Mais mitume pale yule walielewa, wewe ndio Bwana yetu. Hatuwezi kukutrahir kwa sababu wewe ni nani? Ni Bwana. Lakini Yuda yeye anajua nishuku ba mwalimu. Ninajua na kwa mwalimu. Mnawaza kaliru ja mazuri rwakulira mu Katoliki tunakuwaga wazi. Aruga nywele runagashalira. Mnawaza kanyi wote mnanipenda. Mnawaza hawa wote niko baba yao. Wengine wananikubali tu juu huyu papa anafundisha mzuri. So nasikia kwanza kisha naanza. Huyu kuko memaisha sema vile hata tangu sasa tulianza ibada. Sasa nilianza fundisha kumbe alishaambia mwenzake ile neno. Sasa huyu papa anajikazaka lakini. Unasikia kwa niko huyu papa. Mungu moyo mniuzishe muuze malete mungulo. Kuko mwalisha sema vile mwalimu mkutano tunaikala hapa. Kuko mwalisha sema ile neno. Sasa nilianza fundisha tu anasema lakini uvie. Unasikia wewe niko mchungaji wako, yeye niko nani wake. Uvie anajikazaga. Vile ndio tunaweza ishi. Bwana awabariki.
Amen.
Niwapee maandiko mengine mfano ya pili kisha tuombe Mungu. Mnaelewa ile? Mitume wanamsema Yesu ni nani? Yuda yeye anasema ni nani? Maana yake alikuwa hayajua Yesu kama nani. Kutokumjua kama Bwana maana yake nini? Alikuwa hayampatia maisha yake yote aitawale, aiongoze, aimiliki. Bandugu yangu mimi nalishuhudia na Yesu wangu anavielewa. Juu naye alishaniuliza ile ulizo na nikamjibia. Yesu akisema leo Mwira kula mavi njoo ende mbinguni, mimi naweza ikula. Njoo ni nani wangu? Amen. Mnajua mtu akiwa bwana yako, vyenye anasema unaweza vifanya sio kwa sababu unaviweza, lakini kwa sababu yeye ni nani? Ni shefu wako. Amen.
Amen.
Tusome Biblia. Yohana sura 20 aya 27 mpaka 28. Yohana sura 20 aya 27 mpaka 28.
Yohana sura 20,
Mwingine atayarishe Luka 5:5.
20, 27.
Pastor Luyanga, tayarisha na we Luka 5:5. Tukisome vyote mara moja.
Yohana 20, 27 hadi 28.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha akamwambia Tomaso,
Akamwambia Tomaso.
lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
Ndiyo. Ndiyo. Tomaso
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
akasemaje?
Amina.
Mbona ngoja pastor niulize. Tomaso anasema nini pale pastor Kasara? Hapana, mniambie anasema nini pale? Huko mimi anasema kama wewe hausome Biblia hauelewi. Unaweza ona sasa alisema kitu. Balimwambia leta kidole uguse hapa.
20, 26, 27, 27, 28.
Angalia mikono. Gusa na hapo utasikia hofu. Lakini mimi nakusihi usiwe miongoni mwa wasioamini. Na Tomaso sangelijibia maneno inaeleweka. Ndiye akasema maneno iko mfumo. Anasema tu neno moja, Bwana wangu na Mungu. En d'autres termes, tangu tarehe ya leo mimi naamini Seigneur yako. Pardon. Juzi na jana nilisema hauwezi fanya nini? Hauwezi fufuka. Si ndio ilikuwa problemu ya Tomaso? Mais kisi mimi nakuona, mimi naitika ukubwa wako. Na uko tu Bwana wa wengine, na mimi naitika wewe ni Bwana wangu. Na mimi naitika umungu wako. Kuko mambo Makubwa Mungu aliyowatendea haikukuwa tu njo ya plaisanterie mu midomo yenu, mais mwitike seigneurie, mwitike ubwana. Haleluya! Mimi nasema haleluya. Kuko vyenye Mungu alikutendeaga wewe, haiko tu ndio wewe naambia vya babale vya bakabare vya yaokoka. Usome nichezea mie, mimi nakuwa na Yesu, biswe na mwenzenu. Hapana. Ile ni juu yao. Mais juu yako wewe uitike kama wewe ni Bwana wangu na Mungu wangu. En d'autres termes, mimi naitika unitawale. Wote malio kuiwe. Mimi naitika unikale kukichwa kama chef. Ukiniambia ikala, basoda ndio wanaitikaka hapo bwana. Tu yeye mwenzake akimtamka tu grade moya, anageuka bwana yake. Akimwambia jiviringite, anajiviringita. Tomaso yeye akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Ile ni vitu ya kujishusha, ya humiliation, ya kuvunjika. Pastor Luyando soma Luka 5:5. Lakini bale waviana mko mnasema sana, habaseme mkanisa. Luka 5:5.
Luka 5:5.
Ni
Simoni akajibu.
auseme kwa jina la Yesu maraba leo. Hizo ya Gezero ni sero la umbishi.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Simoni akajibu,
Simoni, mtege masikio pale mzuri. Simoni akajibu, Mwalimu,
Mwalimu, tumetumika usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa sababu umeniambia nitashusha nyavu.
bila kupata kitu, lakini
Amen.
Hii inasema tofauti.
hii hapana, hii yako ni uiweke uende isemea karacha.
Inasema tofauti na hii. Sikia hapa.
Inanitosha kusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unasikia bwana inasema mwalimu. Ona mimi natafuta yao inasema Bwana mkubwa. Hauko tu Bwana, mimi uko Bwana. Atote tena kuko mabwana wengine. Ni wewe. Ema pastor ndio upeleke kitabu. Asante sana. Ya Jeremia mrudishi. Twende papa, soma tusikie.
Luka 5:5 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
5:5. Amina.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa. Nendelea. Tumefanya kazi ya kuchosha.
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Tusipate. Lakini kwa neno lako tashusha nyavu.
Amina.
Unaona kuitika seigneurie ya Yesu. Haleluya. Unaelewa ndio kusema nini pale? Angekuwa mtu mwingine ndio angeniambia nishushe nyavu, singeshusha. Sababu mimi peke mimi najua mie Petro samaki zinapatikanaga saa ngapi? Tulizidebrouiller usiku yote kucha hatukufanya nini? Kisha wewe unakwenda saa ngapi? Mchana unatuambia tufanyeje? Tutapata si hatukupata usiku. Oro usiku ndio zinafanya nini? Zinapatikana. Na kwa experience yangu mie Petro mkuvua, bandugu yangu, samaki haifanyie nini? Me chumi naelewa mwenye anasema. Hawayanielewa hata. Angekuwa mwingine ningefanya nini pastor? Singeitika. Lakini jua yeye ni Bwana, tena Bwana mkubwa, na mimi naitika ubwana wako kwa neno lako Baba, Bwana yangu. Nitashusha nyavu. Napenda lile neno. Inamaanisha tuitike ubwana, tukomae katika kumjua Yesu kama Bwana. Na kumjua Yesu kama Bwana, Papa Moise, ni kumwacha mtawala. Vyenye vitakuevaluate kukujulisha nilishajua Yesu kama Bwana, ni wakati haukwake tena na hesitation na neno la Yesu Kristo. Hamone kama lile neno aliambia Petro lilikuwa impossible. Mais juu anaitika ubwana wake, akaitika kuvifanya, oro kuvifanya ile saa haviwezekani. Mais juu anaitika ubwana wake akavifanya. Muitike Yesu abafanyishe vyenye hayafanyisha wengine. Haleluya. Hamwezi elewa. Mnataka elewa kisha tuombe Mungu.
Bila maelezo mengi. Yohana sura 2 mstari wa 5.
Yohana sura 2 na mstari wa
Nishafunga tena vitabu kuonyesha tunatamani. Sura 2 aya yake ya 5.
Yohana sura 2 na mstari wake wa 5 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote
Directement ile sura yetu tunasoma mamaye ni mamake na nani yule?
Na Yesu Kristo.
Yeye ndio nani?
Maria.
Anaambia wanani?
Watumishi Ya Kanani.
Watumishi ya wapi? Wenye wako kundoa.
Ndiyo.
Mwenye alijua mwenye bako na yeye. Yeye alimuelewa. Akamwambia,
lolote atakalowaambia fanyeni. Amina.
Mimi namuelewa ule baba. Usimlete hapo ndoa. Binya atakuwa bambi. Usianze jiuliza eske vile vinawezekana au haviwezekani. Mimi nawasi ukweli fanya. Ile ndio kuitika Bwana wa Yesu. Ile ndio kukomaa katika kumjua Yesu kama Bwana. Parenthèse. Yesu alikuwa alishafanya muujiza ingine. Biblia inasema ndio ya ngapi? Sasa Mariamu aliona Yesu anafanya miujiza wapi? Njoo aelewe kama leo atawapatia divai na bakuli. Alijulia wapi? Kumbe mnasabu iliyofundisha. Niliwaambia hivi. Sasa Mariamu alielewa jinsi ule baba aliingia mtumbo yake kwa neema. Na alielewa kuna neema zingine zinasindikiza naye huyu mtoto. Haiko sawa na watoto wengine. Msikuwe mnasahau neema inaweza kuja inaopere miracle mwa hiyo option. Me inaomba shipeke tukomae mu privilege ya ile neema. Tuelewe ile neema haiwezi kuja tu na litawi moya. Me inaweza kuja na matawi mengine. Vile aliingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mtumbo yangu, anapaswa kuwa wa kuoperea ajabu. Siyaona kwenye anafanya, mimi najua leo nitafanya nini. Mimi najua naliona juu, mimi namuelewa ni wa ajabu huyu. Haleluya. Cha pili, niliwaambianga hata kama hatujasikia vyenye Yesu alifanyia Viki, na wewe bahati utajua hayalifanyia Viki, mimi anaweza kufanya kwa. Hata tuvisome Biblia kama akavifanya kwa manabii, akavifanya kwa mitume, akavifanya kwa mchungaji wetu Mwira, akavifanya kwa wazee wetu wa kanisa. Leo utaelewa neema ilikuja kwangu ni neema ya pekee. Na vile ni ya pekee, na inaweza nifanyia vitu ya pekee yenye hajawahi kutendea hata mtu yeyote yule. Maana unaamini Bwana wa mabwana. Haleluya. Nimalize kuambia, kukomaa katika kumjua Yesu kama Bwana ni wakati unaitika mapenzi yako ishuke, mapenzi ya Bwana yako iende. Kama Yesu hayakuachishaka mapenzi yako, hayakuachisha vyenye unapenda, hayakuachisha vyenye unafurahiaka, ina maana huyamjua kama Bwana. Mais pia kukuonyesha ulishamjua Yesu kama Bwana ni kumwachia maisha yako yote. Haleluya. Mikono unamwachia, miguu unamwachia, ndoa unamwachia, watoto unamwachia, domene za maisha yako yote unamwachia, shambre zote za maisha unafanya nini? Unamwachia. Hakuna kwenye ungali unamficha. Haleluya. Makwe na marekwe zote unamwambia wewe utawala. Oebi hao wine mwesenki. Ubere tu kwenye unafanya nini? Kwenye unajisikia tu. Haleluya. Msimame tuombe Mungu na Mungu awabariki. Mkomae katika kumjua Yesu Kristo kama Bwana. Kesho tutajifunza kumjua kama Mwokozi na kama nani mwingine? Yesu, na kumjua kama Kristo. Mungu awabariki. Mbinguni nitakapofika furaha haitakuwa Imba neema, neema yako ni kama bahari kuu. Neema, neema tena na ya milele. Nitafurahi nione mnapiga mikono. Ilipofika moyo wangu sana siku fahamu bado Mtu mmoja shukuru Mungu.
Sifa kwako Yesu.
Haleluya.
Baba Mungu, katika jina lako Yesu. Baba, tunasema asante Mungu.
Haleluya.
Asante Jehova kwa upendo wako.
Haleluya.
Asante kwa neema ya kila leo.
Haleluya.
Asante maana kwenda na kurudia si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, bali ni kwa neema yako.
Haleluya. Yesu sifiwe. Yesu tukuzwe.
Asante maana kulala na kuamka si kawaida basi Bwana, bali ni neema yako.
Ni neema, ni neema, ni kwa neema tunaishi, ni kwa neema kazi tuliyo nayo ni kwa neema.
Oh, haleluya Baba, kuanza mwezi na kumaliza, kuanza mwaka na kumaliza, kweli si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa neema yako Baba.
Watoto wetu wamekomaa kwa neema, ndoa zetu zinaitwa kwa neema,
Tunaongoza tukipona ni kwa neema yako Masia Bwana. Kweli tunasema asante, tunasema jina lako libarikiwe, tunasema jina lako litukuzwe, tunasema asante Yesu, asante Mtakatifu, asante kwa upendo, asante kwa neema, asante kwa kazi umefanya, asante kwa matendo makubwa, asante maana unatupa neema, tunaingia tena nyumbani kwako kusikia neno lako.
tunakula kwa neema, tunaishi kwa neema, tunatembea kwa neema. Oh, haleluya, haleluya, haleluya,
Ndio maana Masia Bwana tunashangilia
haleluya.